Oh, asante kwa majina ni Dan, TikTok, Dan Simba. Nimesikia brother yangu ameongea. Ye pia ni Mkenya, ameongea kama Mkenya na kuna haki ya kuongea. So to me, mimi na analyze politics. Nimeona watu wengi, kile niliongea hapo nyuma ndio nimeona jana Wakenya wengi walikuwa wanaona ni hivyo. Niliwaambia Wakenya ya kwamba who is behind this political game is none other than Uhuru Kenyatta, who is trying to break ODM so that he can get a chance to break ODM and bring Azimio in order so that he can use Azimio to bargain power. Halo, ngoja kidogo. Uhuru Muigai Kenyatta is trying to break ODM so that he can gain power. He can go to Ruto and bargain with him through his party, Jubilee. He is the one trying to scatter ODM members. The only game they have now is breaking the two people, Babu Owino and Sifuna, ili ionekane ya kwamba Wajaluo na Waluhya hawaelewani. Hiyo game wamejaribu miaka mingi and this time round they get it. Na wenye hawaoni, watu wetu wenye hawaoni, watu wa ODM wenye waoni hapa mbeleni ndio wanaenda kuiona. Na mimi hayo kidogo ndio nawaacha nayo, mtalia baadaye na mtasema tulikuwa tunasema ukweli. Hamjaona mzee na Wanga na mzee Oburu na Wanga na wakina Wandayi. Kaeni gangari, msitishwe na mtu yoyote, msiambiwe kitu yoyote. Watu washakuwa na sijui hizo murmuring. Why are the Kikuyus are the only people who are supporting Sifuna? They are using our youth to do so. So my brothers, asanteni sana kwa hayo machache.